Yes, mtazamaji wa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, hapa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sehemu ambapo kama unavyoona hapo ni timu ya Nyasa Big Bullet ambayo inashiriki Champions League, ambapo wamekuja kucheza mchezo wao wa marejeano dhidi ya Simba Sport, ambapo mchezo wa kwanza Simba Sport alikuwa ugenini, alikuwa Malawi katika uwanja wa Kamuzu, ambapo aliweza kufanikiwa kucheza mchezo huo kwa dakika 90 na akafanikiwa kushinda magoli 2-0. Magoli ya Moses Phiri pamoja na John Raphael Bocco yakawatanguliza Simba Sport kuelekea mchezo huu wa pili, ambapo mpaka sasa aggregate inasoma ni 2-0. Kama unavyoona Nyasa Big Bullet wako hapa wanafanya mazoezi kuelekea mchezo ambao utachezwa hapo kesho, mchezo wa marejeano, mchezo ambao utakwenda kutoa maamuzi aidha ni Nyasa Big Bullet au ni Simba Sport kuelekea katika hatua ya kwanza ya mashindano ya Champions League. Chochote kinaweza kutokea, lakini dakika 90 za mpira ndizo zinaweza kuamua ni nani anaweza kuelekea katika hatua inayofuata, ni either Nyasa Big Bullet au ni Simba Sport. Nyasa Big Bullet kwa sasa mchezo wa marejeano atakuwa ugenini akicheza na Simba Sport hapo kesho katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa. Katika historia kidogo, Nyasa Big Bullet na wao kwenye mashindano haya msimu uliopita waliishia katika stage hii ya kwanza, lakini kwenye msimu huu hatujui wataishia wapi kwa sababu bado hawajacheza mchezo wa pili wa marejeano na Simba Sport, lakini Simba Sport ndo kama hivyo anaongoza kwa goli 2-0. Kama unavyoona wanafanya mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho. Nia na madhumuni ni aidha kuendelea, lakini pia na Simba Sport nao pia wanatamani kuendelea na mashindano haya ya Champions League katika hatua ya awali. Kumbuka msimu uliopita hawakuishia katika nafasi ambayo wao Simba Sport walikuwa wakitamani ya nusu final, na msimu huu wameanza tena Champions League wakiwa ni washindi wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wakiwa ni timu ambayo imemaliza msimu uliopita bila kuwa na taji lolote aidha ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup. Lakini pia ukitazama kwa namna ambavyo Simba Sport wanacheza msimu huu, wanacheza kwa malengo wakitamani, na malengo yao pia wakiwa wameyaweka wazi ni kufika katika hatua ya nusu fainali ya Champions League, kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, lakini wakiwa wamepoteza Community Shield ambao walicheza na Young Africans katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa, mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC msimu 2022 2023 walipoteza dhidi ya Young Africans. Hivyo Simba Sport amebakiza malengo mawili: kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, malengo matatu: ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, lakini pia kufika katika hatua ya nusu fainali ya Champions League. Mchezo wa marejeano hapo kesho utakwenda kusema ni nani, ni either Simba Sport au ni Nyasa Big Bullet wataingia katika hatua ya awali ya michuano hii ya Champions League. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi, unaweza kuniita professional player. Tutaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo timu ya Nyasa Big Bullet kutoka Malawi wakifanya mazoezi yao kuelekea mchezo wa marejeano dhidi ya Simba Sports Club.